Ushauri kwa mawakili wapya. Wakili mmoja aitwaye Lucien Peace wa kampuni ya mawakili iitwayo PPM ya Afrika Kusini, ambaye alianza uwakili wake kwa shida nyingi kama wengi wenu mtakavyoanza, ametoa ushauri kwa wale wanaoanza kazi ya uwakili. Naomba kumnukuu. Amesema kwamba ni nadra sana kwa wakili mpya apate nafasi ya kufanya kazi katika kampuni ya mawakili inayolingana na ndoto na matarajio yake. Hii haina maana kuwa hakuna kampuni ya uwakili itakayoweza kukupa mafunzo na uzoefu wa kazi za uwakili ambayo ni nzuri au bora zaidi na ile ya ndoto yako. Pili, amesema kwamba usikate tamaa, jaribu kila mara, jipendekeze kwa mawakili wazoefu, kwa sababu wakati mwingine wakili mbobezi akizoea kuona juhudi zako anaweza kukupa mkataba wa kazi katika kampuni yake. Tatu, amesema kama una nia ya kubaki katika kazi ya uwakili bila kufanya kazi zingine, au hata kama hapo baadaye utafanya kazi zisizo za uwakili, kuna jambo ambalo huwezi kulikwepa. Amesema soma kozi ya biashara au kozi ya ujasiriamali, kwa kuwa wewe ni wakili, wewe ni mfanyabiashara. Anatukumbusha kuwa ukichukua mafunzo rasmi ya biashara au ujasiriamali utapunguza makovu ya makosa ya kibiashara ambayo wale wanaoingia bila kujipanga kibiashara hukutana nayo katika biashara na katika uwekezaji. Wakili ni mfanyabiashara. Nne, amesema kwamba usifuate njia za mkato katika kazi ya uwakili. Utakutana na watu wengi ambao watakushawishi uchukue njia za mkato, kataa. Tano, amesema kwamba mawakili wote waliofanikiwa ni wale waliofanya kazi kwa bidii, weledi na maadili. Kama ilivyo biashara yote, uwakili ni bidii, weledi na maadili. Sita, alisema jifunze, jifunze na usiache kujifunza. Na saba, alisema heshimu na jifunze kutoka kwa kila mtu. Kumbuka hata ukiwa wewe ni wakili wa siku nyingi, bado unaweza kujifunza kutoka kwa wakili mpya. Mwisho kabisa, mawakili wapya, msisahau onyo lililotolewa mwaka 2000 katika utangulizi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo Vision 2025 kutukumbusha kuwa karne ya 21 iliyoanza tarehe 1 mwezi wa kwanza 2001 ni karne ya ushindani katika kila kitu, hata katika fani ya sheria. Watakaotawala katika karne hii, watakaotawala uchumi, biashara na uwekezaji na maendeleo ni wale watakaotumia teknolojia ya kisasa, watakaozalisha na kutoa huduma kwa ufanisi na watakaokuwa na ujuzi na ustadi wa kisasa. Hii ndio karne yenu nyie mawakili wapya. Nawatakia uwakili mwema. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.